Nakwambia hii Kenya sihami hata mimi. Yaani nasikia wakati wa kampeni za uchaguzi wanasiasa waliokuwa wanapigania vyeo mbalimbali walikuwa wanasema ili iwe Sasa hatujui kama imekuwa ama haijakuwa. Njoo nami. Kwanza ilisemwa kwamba kina mamamboga hawa ndio watakuwa watu wa kwanza kabisa. Maisha yao yatakuwa mazuri sana, yatakuwa sana. Sasa sijui kama ni kweli. Si wale pale mamamboga. Njoo nami hebu tuwaulize. Kama na tumesimama. Halo, halo. Salama. Hapa ngoji. Ah, vipi? Ah. Safi eh?
Muko sawa? Poa poa.
Miwa. Mambo.
100 potato.
Hapa. Yeah. Ah, sasa
Carrot 50, 100 potato and tomato. Mary, 100 potato, 100 tomato and carrot 50.
Sasa
Maswali atasikia bwana.
Acha nizungumze naye alafu tusikie kama anasemaje, kama mambo ni ama ni oh. Mambo vipi?
Nzuri sana.
Nilikuwa nataka kuuliza tu haya mahindi bei gani haya?
Hii mahindi ni 300.
Eh?
300.
300. Oh, na mnatoa wapi haya?
Haya ni ya Tanzania.
Tanzania mpaka huku mje muuze.
Juu siku hizi kila kitu kinatolewa ushuru.
Ah. Kila kitu.
Ushuru imekuwa juu sana, hata mamboga, hata dhania, kila kitu.
Hata hizi.
Hata hizi saa hizi unaona saa hii tulikuwa tunachukulia shilingi 5, lakini saa hii ni 300 tena.
Kwani imekuwaje?
Sasa si ni serikali ya Ruto sasa.
Sikia. Ati?
Eh.
Lakini si mnatoa hapa karibu tu hapa mtoni hapa.
Karibu gani na before ifike hapa ni nauli. Ifike sokoni muende mkague tena mrudie na ushuru bado tunatoa.
Na hizi mboga hizi ni gani?
Lakini unajua saa hii uchumi imekuwa watu wanajitafutilia mbinu za kuuza vitu.
Na viazi kama vile vimetoka mbali sana.
Hizi zimetoka mbali sana.
Na mnaenda saa ngapi kuchukua hizi vitu?
Hizi vitu tunarauka usiku ama tunalala huko ndo tuzipate kwa bei nauli kidogo.
Oh. Lakini sasa si mabachela wanaumia sana kama kitunguu ile ni bei gani kitunguu?
Ai, na wewe mzee tena kila saa unauliza uliza sana na ununui. Shida yako ni nini? Kila saa unataka kujua bei ama ni nini mbaya na wewe mzee?
Nataka
Umekuja kununua ama ni nini?
Ndio, nataka kujua tu kwamba
Umeuliza mahindi, umeuliza mboga, mara sasa kitunguu, mara nini?
Anataka kupeleka Citizen.
Wewe ni nini sasa unauliza na ununui?
Anapeleka Citizen kwa kipindi.
Siulize kitu moja na ununue.
Anapeleka kwa kipindi, si ndio?
Isihami.
Sihami hapa hapa. Yaani mama, mbona umekuwa mkali hivyo na sisi wewe?
Sababu unaulizia ulizia na sioni ukachukua.
Na mimi nimeambiwa kabisa mama mboga huwa si mkali, mama mboga.
Lakini sasa si wewe unaulizia kila kitu, mtu unanunua ukielezea unachagua.
Kwani mna
Sasa ungeuliza kila kitu.
Nitanunua sasa mimi.
Nataka ununue. Lakini sina kuambia alafu
Sasa avocado unauzaje?
Avocado moja ni 8 bob.
Na hiyo avocado imeiva hiyo?
Chukua moja upelekee Maria.
Si unaangalia kama yenye imeiva ama unataka inadepend unataka Si yenye utaniambia ndio nitakuchagulia.
Sasa mtu anajuaje kama imeiva? Pesa ngapi?
Hii ni 80. Eh. Juu najua ushuru sasa hii tunalipia kila kitu.
Ah.
Eh, hata ukituma na M-Pesa unakatwa.
Ushuru.
Ukinunua credit ya 20 wanakukata bado.
Yaani hii pia nayo mnatoza ushuru mboga inakatwaje?
Eh. Tunakata ushuru eh. Kwani imekuja bure?
Inakatwa vipi? Inakatwa.
Si wakati tuna transport hizo vitu kufika hapa. Eh.
Kwa hivyo mambo
Na mafuta sasa hii ni bei gani? Eh.
sikia.
Nini ingine unataka kuchukua basi?
Na machungwa yale machungwa natoka Ukambani yale.
Wewe ulikuwa unataka kutoka Ukambani ama ulikuwa unataka kununua mzee ama ya Tanzania?
Ah, basi wacha niangalie vizuri.
Mtu anauliza kitu alafu na
Wacha niangalie vizuri alafu mimi nitakuja na nitanunua vitu vingi sana. Sasa na customer wengi. Lakini
Customer wenye wanaulizia kaa wewe, si wa kununua. Ni wale wanaulizia tu kaa wewe, wakipata taarifa wanaenda tena zao.
Lakini MCA wako unamjua wewe?
Mimi MC hata simjui. Juu wakati nilimchagua na akanisahau.
Ashawahi kuja? Ashawahi kuja kununua hata ndizi hapa?
Ah, hajawahi kuja.
Eh?
Eh? Hata huyu president wetu tulimchagua na sijamuona hata akipita hapa.
Gavana. Gavana.
Sijamuona. Sijaona. Sasa hata sijui niko Kenya gani. Credit ya 20 wanakukata bado.
Yaani hii pia nayo mnatoza ushuru mboga inakatwaje?
Eh. Tunakata ushuru eh. Kwani imekuja bure?
Inakatwa vipi?
Si wakati tuna transport hizo vitu kufika hapa. Eh.
Kwa hivyo mambo
Na mafuta sasa hii ni bei gani? Eh.
sikia.
Nini ingine unataka kuchukua basi?
Na machungwa yale machungwa natoka Ukambani yale.
Wewe ulikuwa unataka kutoka Ukambani ama ulikuwa unataka kununua mzee ama ya Tanzania?
Ah, basi wacha niangalie vizuri.
Mtu anauliza kitu alafu na
Wacha niangalie vizuri alafu mimi nitakuja na nitanunua vitu vingi sana. Sasa na customer wengi. Lakini
Customer wenye wanaulizia kaa wewe, si wa kununua. Ni wale wanaulizia tu kaa wewe, wakipata taarifa wanaenda tena zao.
Lakini MCA wako unamjua wewe?
Mimi MC hata simjui. Juu wakati nilimchagua na akanisahau.
Ashawahi kuja? Ashawahi kuja kununua hata ndizi hapa?
Ah, hajawahi kuja.
Eh?
Eh? Hata huyu president wetu tulimchagua na sijamuona hata akipita hapa.
Gavana. Gavana.
Sijamuona. Sijaona.
Hela tumekuwa kwa makaratasi, unaona, lakini ametuchangia, unaona, na tumefika hapo kwenye tu
Yeah. Na ni county government wameweka hii.
county.
Yeah.
Tunaona hata ukisoma hapo inasema ni county government.
Huwezi jua, unajua inaweza kuwa tu siasa.
Ah, hapana. Wametusaidia.
Yeah.
Wametusaidia.
So maisha ni ngumu but at least kuna But
Maisha ni ngumu. Lakini saa hii unaona vile hata mimi wamenisaidia hivyo, nilikuwa nachomeka na jua, lakini saa hii tunaona iko at least.
yeah.
Mvua ilikuwa inanyesha lazima nifunike niende. Lakini amenisaidia.
Lakini uchumi, unafikia uchumi?
Uchumi imekuwa ngumu.
Sasa uchumi ni national government, si county government.
Imekuwa ngumu.
Yeah. Kwa hivyo we unaweza sema hasira yako ni ya national government, si county.
National government, yeah.
Yeah. Hiyo ina make sense.
Make sense.
Sababu local government ni nini inaweza fanya improve? Hakuna.
Hakuna.
So, na cleanliness unafikiria ni safi kama wakati wa Sonko ama
Iko sawa.
kweli?
Usafi iko. Sasa unaona hapa ni pasafi, tumewekewa kabro.
Mi sijui, unajua nime
Pako pasafi.
pako pasafi compared to before ni safi.
Iko safi.
Haya.